Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai na uzima na kuweza kutufanikisha kukutana leo hapa katika iftar kubwa nzuri, imependeza, imepangika. Na kwa muktadha huo, najua wengi hawatopata fursa ya kuja kuzungumza hapa. Kwa hivyo mimi kama mwalikwa niseme kwa niaba yetu sote tulioalikwa, tunakushukuru sana Exim Bank kwa mwaliko huu. Asanteni sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana Exim Bank. Tokea imeweka tawi lake la mwanzo hapa Zanzibar, sasa hivi imefunguka, imekwenda maeneo mengine, lakini wamekuwa wako karibu sana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nafahamu kwamba sekta hii huwa inatafuta masoko yako wapi, na ndio biashara ilivyo, always unaitafuta soko liko wapi. Ukiangalia Zanzibar sasa hivi, soko la huduma za kifedha linatanuka. Na linatanuka kwa nini? Kwa sababu ya maendeleo makubwa ambayo yanaonekana katika kipindi hichi na sera nzuri chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tumeona mabadiliko ya kimiundo mbinu, iwe ni barabara, iwe ni majengo ya airport, iwe ni mitandao inayohusiana na bandari, iwe ni usafiri baharini, iwe ni usafiri angani. Na hii pia imesababisha sasa kuongezeka kwa uwekezaji hapa visiwani. Katika kipindi hichi cha miaka mitano, karibu miradi 589 imewekezwa hapa, ambayo imesababisha mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 6.9. Na pesa hizi sasa, mtaji huu ndio hilo soko lenu. Sawa, kuna ushindani wa mabenki yaliyopo na biashara ni ushindani. Ukifanya vizuri basi amount of capital ambayo imewekezwa hapa itaweza kusaidia kunyanyua benki zetu hapa na kutoa huduma zenyewe. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze sana Exim Bank kwa kazi nzuri ambayo mnaionyesha, lakini nitoe rai kwamba Pemba tumeifungua kiuchumi, tumeifungua kiuwekezaji. Ningekushaurini sana muanze pia kuventure Pemba, muende Pemba mkafungue matawi. Na raha ya Pemba sasa, Zanzibar ina mji mmoja tu, Pemba kuna miji mingapi? Mitatu. Kwa hiyo tukipata kule matawi matatu ya benki, basi Pemba nayo itafunguka katika swala zima la huduma za kifedha. Tayari tumeshaanza ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa ambao sasa utaweza kubeba na kutua ndege ya aina yoyote kutoka duniani. Hiyo ndio style ya Dr. Mwinyi, tumpigeni makofi. Najua hii ni Ramadhani, tunatakiwa tuwahi kwenye ibada zetu, kwa hivyo sitaki niseme sana, maana mwanasiasa akisha kupewa hii atataka aongee tu hapa, lakini nihimize tu kwa wananchi, hususan katika kipindi hichi cha Ramadhani, lakini pia baada ya Ramadhani, amani na utulivu katika nchi yetu ni kitu muhimu sana. Tukithamini, tukitunze, tukiheshimu na tukipiganie kwa hali yoyote ile. Baada ya kusema hayo, mtanisame sikutambua baadhi ya watu, lakini natambua kila aliyoko hapa, meza kuu na meza nyingine, natambua uwepo wenu. Baada ya hayo, Nikutakieni kila la kheri na Ramadhani karimu, mrudi majumbani salama, na watakaowahi kwenda kuswali tarawih, nafasi ndio hiyo, tusiiache kwa sababu hichi ni kipindi cha kuzibeba hizo thawabu. Najua Mheshimiwa Balozi anakimbilia tarawehi sasa hivi. Lakini baada ya kusema hayo, mimi nikutakieni kila la kheri na nakupeni pongezi sana kwa kuwepo hapa. Asanteni sana.